Kipindi hewani ni Dawati la Taaluma, na hapa tayari nipo na wanafunzi ambao wameshafika hapa studio leo kuweza kuzungumza machache kama nilivyokuambia hapo awali. Kulia kwangu niko na brother ambaye ametoka shule ambaye atatambulisha yeye, lakini pia atajitambulisha yeye ni nani, anasoma kidato cha ngapi pia. Bana brother, habari za masomo?
Nzuri kabisa.
Karibu sana studio za FGA TV.
Asante sana.
Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unasoma shule gani, kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Dennis Peter Gawele, natokea Fountain Gate Academy.
Kidato cha 4.
Chane chane.
Asante. Lakini pia kushoto niko na dada pia ambaye kavalia sare yake ya damu ya mzee, lakini shati jeupe smart kabisa. Dada, habari za masomo?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha kutoka shule ya sekondari DCT.
DCT Mvumi.
Ndiyo.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha nne, masomo ya biashara.
Leo mlikuwa ni wageni kwenye shule ya Fountain Gate ambapo mmeshirikiana kufanya mitihani kwa pamoja. Kwa pamoja wewe pamoja na watu ambao wametoka, wanafunzi ambao wametoka shule ya Fountain Gate mmefanya mtihani mmoja. Umeonaje mazingira ya Fountain Gate? Umeonaje mtihani kwa ujumla mliofanya nyinyi pamoja?
Mazingira kwa kweli ni mazuri, mazingira yanavutia, yanashawishi pia kusoma na mwanafunzi anaweza kufaulu kabisa. Pia kwenye swala la mtihani, mtihani ni wa kawaida kabisa na ndo tumeanzisha mahusiano ya kitaaluma kama tulivyoanza kufanya mtihani.
Zile labda figisu kusema kwamba Fountain Gate wamevujishiwa mtihani kwa sababu hapo kwenye shule yao, vipi mlikuwa mnadhana hiyo kichwani?
Hapana. Kwa sababu tulivyokuwa tunakuja kabisa huku tuliambiwa kwamba mtihani utatungwa huko huko kwenye someni. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hiyo fikra kabisa.
Sawa sawa, kwako bro nikihamia, mtihani umeonaje? Ushindani na shule hii ya DCT Mvumi imeongeza chachu ya wewe kukupa hali ya kusoma zaidi ili kuweza kuwa unafanya vizuri kitaaluma mbali na mazoea ya wanafunzi ambao unaona nao kila siku hapa shule?
Ndio, faida ya shule nyingine kuja shuleni kwetu inatupa hamasa ya kufanya vizuri na kutambua mwanafunzi uko katika level gani ya kimasomo. Tukikompiti hivi na ukiangalia position yako na maendeleo yako ya masomo, unaweza ukafanya juhudi ukisema labda niko wapi, au labda niseme masomo ni magumu au ni marahisi, na kwa nini wenzetu wanafaulu wengine sisi tunafeli. Kwa hiyo inatupa hamasa kusoma kiufupi.
Okay. Mtihani kwa ujumla ambao umeufanya unaonaje? Kwanza mmefanya mitihani mingapi kwa siku ya leo?
Wa bookkeeping na commerce.
Mitihani ya biashara yote.
Biashara, yes.
Dada, mtihani gani ambao leo kidogo ulitaka kuvuta shati? Mtihani ambao kidogo ulikuwa mgumu, labda ukasema da, hapa kama ni kushindana na Fountain basi huu mtihani mimi nitashindwa.
Kwa kweli mtihani ambao niliona ni mgumu kiukweli ilikuwa ni commerce.
Commerce.
Ndio. Yaani commerce kidogo ulikuwa ni mgumu lakini sio mbaya. Ndo mitihani inavyokuja, huwezi ukakuta mitihani yote ikawa mirahisi au mitihani yote ikawa migumu, lazima kuna mitihani mingine itakuwa kawaida, mingine itakuwa mirahisi kabisa.
Okay. Kwa upande wako mtihani gani ambao ulikuwa ni mgumu labda au mtihani ulikuwa mrahisi zaidi kwako?
Mitihani yote ilikuwa ya kawaida. Yes. Si hamna mgumu, hamna mrahisi, wote walikuwa kawaida. Bookkeeping na commerce.
Sawa sawa. Wito wako kwa mwalimu dada, mwalimu ambaye anahusika na swala zima la taaluma katika shule ya DCT Mvumi, unamwambia jambo gani mwalimu kwamba jambo hili liendelee kuwa endelevu au ni jambo ambalo litakuwa linafanyika mara moja moja? Unafikiri unataka umshauri nini mwalimu wa taaluma wa shuleni kwako?
Cha kumshauri mimi mwalimu wa taaluma shuleni kwetu ni kwamba yani joint exams ni mitihani mizuri. Inampa mwanafunzi hamasa ya kuangalia kiwango chake kwa sababu mitihani ya national haifanyiki na shule moja tu kwamba utarank matokeo yako kwa shule moja tu. Kwa hiyo inakupa, yani inamfanya mwanafunzi aone yuko katika rank gani, aongeze juhudi kiasi gani ili aweze kufaulu.
Asante. Upande wako unamwambia nini mwalimu wa taaluma wa shule ya Fountain Gate Secondary ambayo inapatikana Dodoma kwamba muendelee kuwa na mwingiliano au hii interaction ya shule nyingine, mnafanya mitihani pamoja ili kuweza kujenga knowledge, kujenga pia taaluma? Unamwambia nini au unamshauri nini mtaaluma, mwalimu wako wa taaluma wa shuleni kwako?
Kwanza napenda sana kumshukuru taaluma nzima kutufanyia joint ya shule tofauti tofauti. Kwanza inatupa hamasa ya kusoma zaidi, na cha pili inatufanya sisi kwanza kujuana na watu wengine tofauti tofauti. Ndio kiujumla ni hivyo, na mshauri ni iwe hali ya kuendelea, kwa sababu kwanza inatupa kwanza ni kama awareness kwa mwanafunzi uko wapi na unafanya nini hapa shule kwa masomo ya biashara.
Unasoma biashara, lengo kubwa baadaye uje kuwa nani?
Lengo kuu ni kujiajiri mwenyewe. Sina ndoto ya kuajiriwa.
Napata knowledge shuleni, lakini kwa mimi nataka nifanye kitu mwenyewe. Yes.
Mchepuo wa biashara ndo unaupenda wewe na ndo umeuchukua. Lengo hasa la wewe kusoma combination hii ya kombi ya biashara hasa ni nini? Umetarget kuwa nani baadaye baada ya hiki?
Of course nimetarget kuwa banker. I like banking. Napenda sana kuwa banker. Na yani ndio maana nimechagua masomo ya biashara, ingawa sayansi pia nilikuwa naipenda lakini sio sana kama biashara. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuwa banker.
Okay. Na mtazamaji wa FGA TV, hii ilikuwa ni dawati la taaluma na umewasikia wanafunzi kutoka shule mbili tofauti ambao leo wamefanya mtihani kwa pamoja. Mtafanya mtihani wa bookkeeping na lakini pia mtihani wa commerce kwenye shule ya Fountain Gate ambayo inapatikana hapa Dodoma, Tanzania. Wote wanasema, mmoja anasema anapenda kuwa mfanyakazi wa benka, lakini mmoja pia anapenda kujiajiri yeye mwenyewe, hapendi kuajiriwa, lakini kwenye masuala mazima ya biashara. Mimi ni Alfani Ali, director ni Lista. Endelea kufuatilia peji yetu ya pale Instagram FGA_TV, lakini pia usiache kusubscribe pale YouTube FGA TV uweze kupata matukio ambayo yanaendelea katika TV yako hii pendwa kabisa FGA. Mpaka wakati mwingine, bye bye.